Asante sana mwenyekiti. Nipo na mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Yeye atakwenda kutuelezea namna vijana wanavyoendelea kupata ujuzi hapa na namna watakavyotoka hapa kwenda kule mtaani kutoa ujuzi kwa vijana wengine. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, majina yangu naitwa Monica Lukeha, ndo mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa. Sisi kama chuo kwanza tunahakikisha tunawapa vijana mafunzo kwa vitendo kwa 60%, lakini katika mafunzo kwa vitendo tunahakikisha tunawapa somo la ujasiriamali ili waweze kujua stadi za biashara, namna ya kuanzisha biashara, namna ya kupambana na fursa, lakini pia tunawapa stadi za maisha kuweza kupambana na jamii na kukabiliana na misongo ya mawazo. Kwa kupitia fani zao mbalimbali, vijana hao wanapata fursa ya kufanya vitendo kwa 60%. Lengo ikiwa ni kwamba anapomaliza hapa anaweza kwenda mtaani akaweza kujiajiri, anaweza kuajirika, anaweza pia kuajiri watu wengine kupitia nini? Fani. Kwa sababu tunasisitiza sana katika mafunzo kwa vitendo.
Na mahusiano yenu na wananchi, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi, mahusiano yenu na jamii inayowazunguka yapoje?
Mahusiano yetu ni mazuri sana, na kama utakumbuka kwa wiki hii ambayo ilianza tarehe 6 mpaka leo tarehe 10 tumeanzisha kitu kinachoitwa huduma kwa jamii. Ni kwa nini huduma kwa jamii? Lengo ni kurudisha ritani kwa jamii. Kwa hiyo tumetumia fani zetu za ndani tukachukua vijana wetu ambao wamesoma kwa muda wa miezi 6, mwaka, miaka miwili, wakaenda kwenye taasisi za elimu, wakaenda kwenye taasisi za umma, wakaenda kwa wananchi. Watu wa umeme wametoa huduma za umeme, watu wa kilimo wamelima bustani, watu wa mapishi wamepika kwenye taasisi za shule za msingi. Lengo ni kurudisha fadhila kwa jamii.
Asante sana kiongozi. Wanafunzi wenyewe wako hapa, watakwenda kutuelezea, wao ndio mashuhuda, watakuwa kwenda kutuambia ni namna gani wananufaika na chuo hiki cha maendeleo ya wananchi. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Catherine Godfrey Pius, nasoma Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa. Mimi nasomea fani ya ushonaji. Natoa shukrani kwa Rais kutoa fedha mpaka sisi leo tunasoma hapa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa. Kiufupi, toka nije hapa mpaka sasa naona kidogo na mimi ni nafuu, nasoma na nina uwezo wa kwenda mtaani nikaweza kufanya kazi ambayo nilosomea huku ili kujikimu kimaisha.
Awali ulikuwaje? Baada ya kufika hapa unajionaje? Umewiva?
Ya, mpaka sasa naona hapa nilipofikia, hata kama ni nusu, na uwezo wa kwenda mtaani na kufanya kazi kwa hiki nilichokifanya. Maana awali nilikuwa siwezi, lakini mpaka sasa naona ni nafuu.
Asante sana, asante sana. Ndugu yangu hapa, jina lako nani?
Mimi naitwa Yahya Rashid, ni mnufaika wa mradi wa ofisi ya Waziri Mkuu na ninasoma hapa katika fani ya kilimo.
Unajionaje ukilinganisha na awali?
Kwa kweli mwanzo nilikuwa sijui chochote kuhusu kilimo na nilikuwa naona kama kilimo ni kitu ambacho kimbilio la labda mtu akishafeli ndo anaenda. Lakini baada ya mradi na mafunzo ya nilipata hapa kwenye chuo cha FDC Bigwa kimeonyesha kwamba kilimo ni fursa, sio tu kujiajiri, lakini pia inaweza kuajiriwa na kusaidia jamii katika matatizo mbalimbali. Kwa mfano, mkuu wa chuo ametoka kusema hapa, wiki hii tumekuwa tukirudisha fadhila kwa jamii na tumeangazia kwamba kilimo kinaweza kusaidia jamii, sio tu kwenye kulima chakula ambacho pengine wamezoea tu kula, lakini kuangalia zaidi lishe. Kwa tumeenda kwenye shule tukalima mboga mboga na tukawaelekeza na wanafunzi tukiwa umekuwa mkubwa, na jamii imesema kwamba bwana, tunashukuru sana Chuo cha Maendeleo ya Bigwa na tunatamani mrudi. Na shukrani zangu za dhati kabisa nizipeleke kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima ya awamu ya sita. Kiukweli mradi huu umewafaidisha vijana wengi. Kwa takriban kwenye chuo chetu tuko hapa 130. Fani ukianzia kilimo, kuna upishi, kuna ushonaji, kuna umeme na ufundi wa magari. Na hii inakuonyesha kwamba vijana tuna uitikio na waliomba tulikuwa ni wengi. Kwa sisi tuna bahati kubwa sana. Lakini serikali haijaishia tu hapo, imetuangalia pia, tuna bima za afya na takriban kila baada ya mwezi watakuja tu kutuuliza kuna shida gani. Lakini hata ukiwa unasoma hapa bado walimu watakuuliza, bwana, una changamoto gani unaona ambayo tunaweza kusaidia. Hii imetujenga kwanza kuwa wazalendo, kwa sababu serikali iko karibu na sisi sana. Kwa hiyo imetupa ari na kuona kwamba kweli serikali ipo na sisi, na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais, hashtag yetu kuwa sema vijana tuko kazini. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Vijana mpo kazini. Asante sana. Ndugu yangu hapa, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Yusufu Shabani Abdalla Mkumba, natokea wilayani Kibiti mkoani Pwani. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo cha wananchi FDC Bigwa. Nipo hapa nasomea fani ya ufundi wa magari. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniwezesha kunipa fursa hii kwa kuweza kujikwamua katika kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine. Nitaweza kujikwamua kivipi katika hii fursa niliyoipata? Kwa mfano hii fani niliyoipata, na uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe kulingana na hii kitu nilichokisomea. Nisipo Nisipokuwa na ujuzi wa kitu fulani, nisipoweza kujikwamua kiuchumi huo.
Ndugu yangu, asante sana. Bila shaka kule Kibiti wamekusikia, umekuja kusoma huku. Mwenyekiti na timu nzima ya Jambo, wanafunzi wamejielezea vizuri kabisa na matarajio yao yakiwa ni makubwa wakitoka hapa katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Serikali imewekeza nguvu kazi hapa, imewekeza fedha kuhakikisha vijana hawa wanapata ujuzi wa kutosha utakaowawezesha wao kwenda kujiajiri, lakini pia kuajiri wengine. Mimi hapa sina la ziada kwa niaba ya mpiga